Pato la kitaifa linatarajiwa kuongezeka kufuatia uzinduzi na uuzaji wa majani chai aina ya Orthodox yanayopandwa humu nchini. Akizungumza jijini Mombasa wakati wa uzinduzi wa mnada wa bidhaa hiyo kwenye eneo la mnada wa majani chai wa wanachama wanaouza majani chai katika kanda ya Afrika Mashariki IATA, Waziri wa Kilimo Mutahi Kagwe amesema kwamba lengo la pato la majani chai kwa mwaka huu ni shilingi bilioni 270, akisema kwamba uafikiaji wa pato hilo utapigwa jeki na majani hayo ya Orthodox. Mutahi anasema mwaka uliopita taifa lilipata pato la shilingi bilioni 215 kutokana na uuzaji wa majani chai nje ya nchi na vilevile humu nchini, ikilinganishwa na mwaka uliotangulia ambapo pato lilikuwa shilingi bilioni 180.
The king of tea is here. The others are people who are sort of circulating around the throne. But the king of tea is here because Kenya tea is a king. And we must make sure that the benefit of the auction is also felt at the farmer level. The farmer must benefit.
Produce more because we have another 13 tea factories on the process of construction to be able to produce enough for the market.
The board will continually support the factories, the producers, and traders to meet the highest standards demanded by discerning international buyers.
We have gone ahead after this product production. We have licensed around 42 factories, which all of them are in production.